Hapana Sandra, naomba unisamehe. Nilichokifanya sikuwa nimekusudia. Sandra! Wanda,
Nilisikia kama unaota vibaya.
Wanda, kwa nini umeshika kisu tena usiku na hapa ni kitandani?
Nilikuwa nakula tango.
Usiku?
Ndiyo. Niliota ndoto mbaya, kwa hiyo nilihitaji kujishughulisha.
Unajua kuna wakati huwa nahisi kama maisha yangu yanaelekea mwisho. Hili jambo linanipa mashaka sana.
Mwisho sio mbaya kama mwanzo haukuwa mchungu.
Na vipi kama mwisho wangu utakuwa mchungu?
Maumivu huwa hayadumu, ila kumbukumbu zenye maumivu huwa zinadumu.
Ni sawa, lakini hilo ndilo ambalo linaninyima amani. Nakaa na kutafakari na kuwaza, vipi kama mwisho wangu utakuwa na kumbukumbu zenye maumivu ya kudumu? Wanda, kuna kitu hakipo sawa.
Kama hautakuwa makini, basi kuna uwezekano mkubwa sana Mbwela karibu kila kitu.
Tumeshaandaa mkakati mzuri wa kukabiliana naye na Sengo tayari ameshaanza hatua ya kwanza.
Na vipi kuhusu Kakoso?
Anaishi siku zake za mwisho bila kujua, na kama zoezi hili litakuwa gumu kwako, basi tutaingilia kati.
Nilikuwa na wazo.
Lipi hilo na linamhusu nani?
Ni kwa nini tusimteke na tukamalizana naye? Kuendelea kumuona ni sawa na kuendelea kuishi na maumivu ambayo yataendelea kunitesa.
Hapana, ngoja kwanza nionane na Sengo, kisha nitakupatia mrejesho nini cha kufanya.
Bwana Kakoso, unahitajika kuwa makini sana, maana inaonekana Wanda ana mpango mkubwa sana na ana mtandao, na kuna kitu kikubwa wana plani juu yako.
Kwa nini unahisi hivyo?
Kuna jamaa anaonekana ananijua sana, amekuja mpaka nyumbani kwangu na kunipa onyo.
Taarifa yako bado haijakaa sawia. Swala la huyo mtu kukufahamu na kujua nyumbani kwako vinahusiana vipi na Wanda?
Huyo jamaa yupo karibu sana na Wanda na mara kadhaa nimeanasa mawasiliano yao. Alikuja nyumbani kuja kunipa onyo kuwa niachane na mpango wa Wanda, na haikutosha, amefikia mbali, amenipa vitisho juu ya familia yangu.
Na ndugu yangu, unajua unanisikitisha sana. Sasa hilo si swala la wewe kuweza kutoa taarifa polisi. Kwa hiyo mtu akutishia usalama wako alafu endelee kukaa kimya.
Hilo nitalifanyia kazi, ila nimeona sio mbaya na wewe kulijua hilo. Ila kwa sasa nikushauri jambo, kaa mbali na Wanda.
Ikiwezekana kwanza ahame hapa.
Mbwela, utaingia kwenye mpango wa miongoni wanaoenda kumwaga damu. Pole sana.
Lemenga, una uhakika na hizi taarifa ulizozitoa hapa? Usije ukawa unataka kuharibu mahusiano ya watu.
Lomia, nisikilize kwa makini. Mimi Wanda namjua vizuri sana na hata familia yake pia naijua vizuri sana, isipokuwa tu kipindi Kakoso yupo mkoani, Wanda alikuwa masomoni, na yale maisha unayoona anaishi ni anaigiza tu, yani pale anafeki maisha.
Sasa kwa nini haswa aigize? Na lengo lake ni nini haswa mpaka awe vile?
Sijajua Rwamie, lakini ninachokijua mimi Wanda na Sandra ni ndugu kabisa. Yaani Wanda ni dada yake na Sandra.
Okay. Na Sandra ni nani?
Yuko mdada mmoja hivi ni chizi na alikuwa na mahusiano na Kakoso.
Lemenga, sasa hapo ndipo uongo wako unapoenda kuonekana. Hivi Wanda anaweza vipi kutembea na mwanaume ambaye alikuwa bwana wake na mdogo wake? Eh? Yaani inakuwaje hapo? Yaani inakuwa vipi yani?
Hi? Na ndio maana mimi nimekwambia hivi, Wanda kuna mpango ambao wanauandaa kwa Kakoso. Na hili inabidi nimwambie mapema sana.
Sikiliza. Mimi cha kukushauri ni kitu kimoja ambacho kama hutakifanyia kazi basi mimi nitakuacha. Mimi naomba nikuombe kitu. Yaani acha kufuatilia mambo ya watu. Sawa? Utakuja kuumia kwenye vitu ambavyo havina maana kabisa. Eh? Wewe unajua kwa nini ameamua kufanya hivi?
Mwambie bana. Kwa hiyo sasa hebu nikuulize wewe. Hivi unaweza kuvumilia kumuona mtu ana shida alafu wewe ukakaa kimya na hali ya kuwa unaweza kumsaidia? Wewe kuweza?
Sikiliza nikwambie. Yaani sio tu yani kumwacha. Yaani mimi huwa sina shobo kabisa na mambo ya watu. Yaani muda wangu bora niwekeze kwenye msingi ambao unaweza kuniingizia pesa, sio kuweka muda wangu kwa ajili ya kufuatilia mtu. Achana na hicho ndugu yangu, itakuharibia.
Ni kweli, ila ni hatari sana. Inaweza kumletea shida. Ukizingatia watu wengi wanajua kuwa Wanda anaishi pale.
Sasa nini kinatakiwa kufanyika ikiwa muda unaenda na pale kama unavyojua kodi itaisha? Madam atakuwa tayari kuendelea kulipa kodi?
Kuhusu hilo swala la kodi, hilo ni juu yake, kwa sababu yeye ndo anajua mpango wake, na sidhani kama anaweza kurudi tena nyuma ikiwa kashatumia pesa nyingi. Inamlazimu amalizane naye tu.
Kwa hiyo kama hilo wazo unaona halina uhai, nini kifanyike ili kuhakikisha mpango wa madam unakwenda kwa wakati?
Ni sumu.
Sumu? Kivipi?
Kwa kuwa yeye ndo anampikia chakula, inabidi amwekee sumu kwenye chakula cha usiku, na baada ya hapo kama akifanikiwa kutumia, tutaenda kumzika kwenye mapori ya mbali.
Nilikwambia Wanda, hili jambo sio jepesi kama unavyodhani. Mimi nakushauri achana nalo.
Mipango ya Mungu ni mikubwa sana kuliko ya binadamu.
Unaridhika na tabu unazozipitia kumtunza Sandra? Bila Kakoso, hizo tabu na shida anazozipitia Sandra zingekuwepo? Acha nimalizane naye kama alivyomalizana na mdogo wangu Sandra.
Ni sawa, ila unahisi hicho unachotaka kukifanya, Sandra atarudia katika hali yake?
Najua, ila kuendelea kumuona Kakoso anaendelea kuishi huku mdogo wangu Sandra anapitia shida ambazo amezisababisha yeye, sidhani kama naweza kuwa na amani.
Samehe. Kwenye kusamehe, ndugu yangu, kuna amani sana, na mara nyingi anayehifadhi chuki kwenye moyo wake huwa inamuumiza sana kuliko kawaida. Kilichompata Sandra ni mipango ya Mungu, sio bahati mbaya.
Acha nifanye nafsi yangu inavyojisikia kwa sasa, na nipo hatua ya mwisho. Kusitisha zoezi ni kujidhulumu mpango wangu.
Sawa, kama umeamua hivyo, sina la ziada. Mimi leo kama nitafanikisha kukamilisha kukusanya biashara yangu, kesho nitakuwa na safari ya kurudi kwa Sandra.
Haina shida.
Hizi taarifa ambazo unanipa una uhakika nazo? Au kuna mtu amekupa hizo taarifa kisha umeamua uniletee?
Nina uhakika nazo brother, na mimi huona namfahamu vizuri sana kabla hata hajaenda masomoni.
Na mpaka sasa hivi Sandra yuko wapi?
Yupo pale pale nyumbani kwao, ila nahisi kwa sasa hali yake sio nzuri. Kiufupi ni kichaa. Vipi bro, kuna chochote umekumbuka juu ya maisha yako wewe na Sandra?
Yeah. Nimekumbuka kila kitu, ila bado kuna kitu kimoja ambacho kinanichanganya. Huyu Wanda ndo simkumbuki kabisa. Mtu pekee ambaye namkumbuka ni dada yao mkubwa anaitwa Pude.
Na Pude ndo anaishi na Sandra, na kila kitu kinachomhusu Sandra Pude ndo anashughulikia, kula, kuvaa mpaka kulala.
Sasa Wanda ni kwa nini ameamua kuja kwenye maisha yangu? Yaani unahisi ni kwa nini ameamua kuwa karibu na mimi?
Ah, kiukweli sifahamu bosi, ila ninachojua tu ni kwamba atakuwa hana mpango mzuri kabisa na wewe.